Amna, anakuwa amevaa tu nguo vizuri, amependa. Sasa ukitaka kutuma picha lazima ujue. Unajua kuna watu wengine sasa hivi wamewekeza kwenye huko.
Uwe smart.
Yeye akiamka asubuhi ajipambe, apige picha nini nini azitume, labda mtu atatokea amemuelewa.
Eti wamewekeza kwenye huko.
Si ndio mnavyofanya?
Wakina nani?
Eti wamewekeza kwenye huko.
Si nyie?
Bongo Movie ya zamani na ya sasa hivi, kipi ni utofauti wake mkubwa, tukiachana na kipato labda ama digital platform kuwa kubwa na mambo mengine kama hayo, utofauti wake mkubwa uko wapi hapa?
Utofauti mkubwa kwanza kwenye kazi, kwa sababu sasa hivi hata vifaa ambavyo vinatumika kufanyia kazi viko kidogo quality kuliko zamani. Zamani kidogo ilikuwa sio hivyo. Lakini pia kwenye utendaji, yani unajua teknolojia ikipanuka, kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa vipo, yani ile, yani naweza nikasema kwamba hatupo sana ki analog sasa hivi. Tuko ki digital.
Oh yeah. Digital, yeah.
Yeah, kwa hiyo ina maana kwamba tunafanya kazi kwa njia ambazo zinakuwa ni za kisasa zaidi na vitu vingi. Kwa hata wasanii wake kidogo wamekuwa ni wa, yani naweza nikasema ni wa sio analog.
Wa kidigitali wamechangamka hivi.
Wamechangamka. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo tu.
Tulikuwa tunapiga story na afisa kutokea bodi ya filamu. Tukamuuliza unatamani Bongo Movie wafanye nini ili wafikie soko la kimataifa wakati kuna kitu wanawajengea. Alisema nini? Jumba jumuishi ambalo kama Hollywood, yani kama studio ya Terapeli ambayo mtakuwa mnaigizia, alituambia anajenga.
Kama Hollywood.
Lakini tukamwambia mpaka kufikia huko inabidi hapa katikati kuna jitihada zifanyike. Unafikiri wasanii wa Bongo Movie wafanye nini ili wahakikishe wanalifikia soko la kimataifa, masoko ambayo ndo tunayataka kusema kweli? Akasema hivi, nawaambia waigize hadithi za nyumbani. Wengi wamekuwa hawafanyi hivyo. Umenielewa? Ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea ninyi msitengeneze hadithi za nyumbani za uhalisia ambazo wadau wenu wakuu wanasema hizo ndo zitakazowapeleka kimataifa?
Sasa mimi baada ya kukaa chini kuangalia hilo swala, nadhani mimi naweza nikaa nimemjibu jibu lake afisa wetu.
Mm.
Ya, kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaamua kutengeneza ile filamu ya Faza.
Mm.
Filamu ya Faza kwanza maudhui yake ni anagusa kwenye maisha ya kawaida ya wananchi, maisha ya kawaida ya wazazi ambao wanakaa na watoto wao, watoto ambao wanaharibikiwa kimalezi na kupelekea wanakuwa ndo usumbufu wa mjini.
Aha. Mm.
Hakuna mtoto ambaye anaanza kuharibikia barabarani. Kila mtoto anaharibikia mikononi kwa mzazi wake.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tukatengeneza hiyo filamu ya Faza, na filamu ya Faza itakuja kuwapa majibu watu kuona kwamba jamani, sasa mtu yeyote akifungua akaangalia ambaye hata yuko nchi mbalimbali atajua haya ndio maisha ya Kitanzania.
Mm.
Kwa sababu hatujafeki maisha.
Mm. Ndio.
Tumeishi maisha yale ya Mswahili halisi.
Na babake.
Ehe.
So mchezo. Alafu Johari, hapo kwenye kuishi maisha halisi hapo huwa kuna time naona nikiwa natazama kwa mbali, lakini huwa naona kama bana, wasanii wana struggle sana. Kwa mfano nikikutazama wewe na Madam Wema Sepetu, kulikuwa kuna miaka fulani hivi, kuna zile story bwana Wema sasa hivi ndo nasikia ni mjamzito, sijakutana naye hivi hivi na hivi. Lakini Johari na Wema nao wanazaa lini? Mbona kama hataki kuzaa, miaka inaenda nao vipi? Zile story kama zile upande wako wewe ulikuwa ukizisikia, ulikuwa unazihandle vipi? Au wewe uko low key, ulikuwa una vitu vyako vinaendelea, maybe unafanya lakini tu hauoneshi watu kwamba kuna nini katika familia?
Katika maisha unajua kila mtu ana privacy yake. Kwa hiyo mimi naoga napenda kuambia watu kwamba ninachokifanya ambacho kinahusiana na kazi yangu ndo hasa kinawahusu mashabiki zangu. Sawa? Na mimi mwenyewe. Lakini maisha ya kifamilia hiyo inakuwa ni vitu ambavyo ni privacy ya mtu, huwezi kuviweka sana hadharani. Kwa hiyo mtu akiongea vile mimi huwa nashukuru tu na kuendelea na mambo mengine kwa sababu huwezi kumjibu kila mtu na kimya kinasaidia zaidi.
Na kipindi kile wakati wanazungumza vile, ulikuwa tayari una mtoto au ilikuwa bado?
Ninaye muda mrefu.
Ulikuwa tayari unaye. Kwa hiyo walikuwa wanatupa tu mawe gizani tu.
Hapana, muda mwingine ni vizuri mashabiki zetu kuongea kwa sababu wanakuwa wanakumisi, wanataka kuongea. Kwa hiyo usimkataze mtu. Yaani mimi nipo kwa ajili ya kuongelewa.
Na Wema ni mwanao katika level ile ya kukaa kama shoga yako na nini?
Yes, tumefanya kazi pamoja muda mrefu. Yaani sio mwanangu, ni mdogo wangu.
Katika watu ambao wamekuwa wakistruggle na hizi comment ni Wema Sepetu. Kunazo time unamuona kabisa kwamba anahitaji watu wake wa pembeni kama sisters kama wewe kuweza kumguide, kwa sababu kuna muda anabishana na watu kwenye comment naye anasema unaambii kitu za mimi sitaona kwa nini, unajua zile. Wakati Wema yuko kwenye pressure kuhusiana na swala la kupata mtoto, ulikuwa unamshauri nini? Sasa hivi tunaona tunaelekea kumchukua anko.
Sikuweza kumshauri kwa sababu kitu kingine kinachotokea kwenye mtandao, unajua inafikiaga muda inakuwa too Much. Kwa mtu anaweza labda akamwambia mtu tu kwa kutuona kwamba kamwambia kwa engo ipi. Kila sehemu, kila kitu kina muda wake wa kuambiwa, kina sehemu yake ya kuambiwa. Kwa hiyo sikuweza kumshauri kwa hilo wala sikuweza kuongea kwa sababu niliona kwamba yani kuna muda mwingine mtu anakuwa tu sahihi kuongea kwa sababu gani? Inakuwa inakera, inakuwa too much. Yes.
Mimi nataka watu wajue kuhusu hustling ambazo mlikuwa mnazipitia kipindi hiko mnaanza kuipushi sanaa ambayo sasa hivi vijana wanapatia hela. Kwa sababu leo ni heshima, that means kwamba tunataka tujue vingi ambavyo huenda tulikuwa tunavijua au hatukuweza kuvijua kwa kipindi hiko wakati nyinyi mnafanya hizi shughuli. Ugumu wa kipindi hiko, vitu gani ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kwenu nyie ambavyo sasa hivi unaona vimerahisishika sana kwenye sanaa wakati mnaanza?
Wakati tunaanza kwanza, vitu ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kuwashawishi wa Tanzania watoke kuamini kwamba waigizaji ni watu ambao wanaigiza kutoka Nigeria, sio hapa Tanzania.
Okay.
Yeah, kwa sababu sanaa ya maigizo sio kama tumeanza sisi, hapana. Ilianza toka wakina Jangala huko, kuna yani huko nyuma, si ndio?
Mm.
Kina marehemu Spago, kina nani, yani imeanza zamani sana. Lakini ilikuwa kama haipo. Umeona? Ilikuwa kama haipo. Kwa hiyo ina maana sasa yani ile kuwashawishi wa Tanzania waweze kukubali kwamba hapana, yani hapa Tanzania nyumbani, hapa Afrika kuna watu pia wapo hapa Tanzania wanaigiza na angalieni vya nyumbani. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo changamoto kubwa tulikuwa nayo mwanzoni, ambayo tuliweza kufaulu na tukaweza kuwa kila ukiingia kwenye nyumba ya mtu utakuta kuna kanda za kibongo kuliko kuwa na kanda za Kinigeria.
Mm.
Sure.
Hiyo ndio ilikuwa nani ya kwanza kuweza kubadilisha katika hii tasnia yetu. Zingine zilikuwa changamoto tu nyingi nyingi, kwa sababu kwanza yani unafanya kazi zile za sanaa unaonekana ndio kila siku pale ITV, kwenye TV unaonekana, lakini sasa maisha yenyewe bado yako yale ya chini.
Hello, ya chini.
Yani wewe utaonekana ndio saa moja, lakini saa mbili utabambana na watu labda kwa yani bado huwezi kujimanage yale maisha kwamba mimi hivi vile,
Kwenye daladala.
Mm.
kwa sababu hauna kitu, si ndio?
Oh yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni vitu, changamoto zilikuwa ni nyingi sana, yani kukuta saa nyingine labda kumuelewesha mtu location mpaka aelewe, yani kwamba ili aweze kukupa nyumba kushutia, yani ni vitu vingi vilikuwa bado havijazoeleka. Lakini napenda kushukuru kwamba kwa sasa hivi hata Watanzania wenyewe ni waelewa. Kwa hiyo tunaweza kusema kazi sasa hivi zimekuwa na ushirikiano kwa sababu watu wameshakuwa ni waelewa, wanajua hiki ni kitu gani kinafanyika. Na mwanzo ilikuwa changamoto kubwa sana hadi kwenye mafamilia.
All right.
Yaani familia akiona mtoto fulani anaigiza, yule ameshakuwa amesharibikiwa.
Da.
Kwa hata wazazi kuwaruhusu watoto wao kuingia kwenye tasnia, wanaona kama tasnia ni uhuni. Tasnia ni kitu cha mwanangu amekosa cha kufanya. Yaani alikosaga asi alifeligi yule.
Kama aigize.
Alivyofeligi tikaamua kuigiza. Yaani umenielewa? Yaani zile kauli unajua zinakataga.
Yeah, sure.
Kwa hiyo zamani ilikuwa inaonekana ni watu ambao wanaenda kuigiza ni watu ambao wamesha, yani hawana cha kufanya. Kwa hiyo wanaamua tu kwenda kunini? Kuigiza. Yaani fikra za watu ndio zilikuwa zinawatuma. Lakini kumbe hapana, kila mtu alikuwa anaweza kupambania ndoto yake.
Ndoto yake.
Kuna wengine walikuwa wanasoma pale, kuna wengine walikuwa wamemaliza vyuo, wengine wanasoma vyuo, wengine wanasoma hiki. Sio na mfano kama kina Juma Chikoka yule ambaye tulikuwa naye Chopa.
Sasa hivi ni kiongozi.
Yani watu walikuwa wanafanya harakati zao, au katibu wangu mimi wa bodi ya filamu Gervas Kasiga.
Mm.
Yani wote wale unaona walikuwa wanasoma lakini wanaendelea harakati, lakini mtu mwingine hawezi kuelewa. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa changamoto ambazo tunakutana nazo sana, lakini tunashukuru kwa sasa hivi watu ni waelewa.
Sindio. Ni movie ipi ambayo unaichukulia kwamba ndo ilibadilisha maisha yako au ilikufanya sasa ukatengeneza imani kubwa kwa watu wakajua kwamba Johari kumbe noma huku kweli yuko nako serious? Ipi ambayo imebakia moyoni mwako ukiikumbuka tu unakumbuka kwamba yo Johari sasa ndo hapa ambapo alibadilika kila kitu?
Ni movie ya Johari. Yeah, ni movie ya Johari kiukweli, hata ni kitu ambacho ni movie ambayo imeweza kufungua historia ya maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuiacha kuiongelea na siwezi kuisahau.
Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwenye hiyo movie labda?
Ilikuwaje?
Okay, na ndo ilikupa jina?
Yeah.
Kabla ulikuwa unaitumia jina gani?
Blandina.
Hapana, ni kwamba ile movie ilikuwa ni tamthilia ambayo ilichezwa, iliruka hapa TV.
ITV.
ITV.
Mm.
Ya, ilikuwa inaitwa Tufani, ambayo nilitumia hilo jina la Johari. Lakini baadaye ni story ile ile ilikuja kuchezwa kutengenezwa ikawa ni filamu.
Alright. Nini ambacho mtunzi wa filamu alikiona kwako na kutengeneza filamu yenye jina lako na kukupa wewe uhusika mkuu, kwa sababu si kitu kidogo?
Kwa sababu mwanzo wakati iko kwenye series, ilikuwa ni kazi nilivyopangwa kucheza pale. Kwa sababu kwanza nilikuwa mimi mwenyewe Sijawa kama ile serious, umeona mwanzo silianza kwenye series kwanza.
Kwenye series, yeah.
Kwa nikaa kama siko serious sana, yani kama naingia na kutoka mguu, yani unaingia na kutoka unaona kama haupo serious. Lakini director wangu Kisati Mwenga akasema utaweza na utafanya. Kwa hiyo mwanzo ilinipa ugumu, lakini baadaye nikaja nikafanya vizuri zaidi. Kwa hata kwenye kusema kuitengenezea filamu haikuwa na uzito wa kusema kwamba atacheza huyu huyu na tutaita jina hili, kwa sababu nilikuwa nimeshaitendea haki.
Filamu. Hili.
For sure.
Okay, na ikapelekea kutumia Johari na si Blandina. Maana unajua jina lake ni Blandina Chagula if I'm not mistaken.
Yes.
Ehe, ndo la kwako. Lakini sasa hivi naona hadi kwenye mitandao ya kijamii ni Johari Chagula.
Sasa hivi hilo mbona nimeshali nani?
Umerasimisha.
Umelipitisha.
Nimerasimisha.
Okay.
Sasa mi nataka kwa ufupi Gen Z wapo kibao, tukiwazungumzia hiyo movie lazima wawe wanaijua, sema ni vile huenda hawajaiangalia labda. Mimi nataka kwa ufupi, umeitaja ni movie ambayo imebakia kwenye historia ya maisha yako kwa sababu ndo imebeba hatma nzima ya maisha, ulipoanzia, struggling zako na kila kitu. Nataka kwa ufupi utukumbushe ni ilikuwa inahusika na nini, ulikuwa unacheza kama nani, ulikuwa ukifanya nini, kitu gani ulikipenda zaidi kwenye ile movie na kitu gani hukukipenda kwenye ile movie?
Cha kwanza ile movie ilikuwa inagusa maisha. Yaani nilikuwa nasema kwamba inagusa jamii. Kwa sababu ni movie ambayo ilikuwa inaongelea wanafunzi. Huko miaka ya nyuma, sijui kama utakuwa ulikuwa umezaliwa, kulikuwa kuna wimbi la yani wanafunzi kudeti na wababa. Umeelewa? Wanafunzi wanakuwa date na wababa. Yaani wanaamini kwamba mtu yote anaamini mimi kutoka lazima niwe na mbaba.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wadogo wanakuwa hawataki vijana wenzao.
Da.
Umeelewa?
Vijana wana mtee, story nyingi.
Vijana ndio umeelewa eh? Kwa maisha yanaendaga muda mwingine yanakuwa vice versa. Kwa hiyo kwa miaka ya nyuma, yani naweza nikasema kwamba yani wababa ndo walikuwa wame take place sana.
Hot cake.
Kwa hiyo sasa story ambayo inahusu mwanafunzi ambaye anatembea na MPDG mmoja ambaye nadhani alicheza pale Lei. Alafu sasa kuna mwanafunzi mwenzie ambaye anamtaka, yani anakuwa anamhitaji kimapenzi, lakini yule dada hataki kwa sababu ameshaona kabisa penzi lake yeye moyo wake kaenda kumpa yule PDG wakati yani ni anakosea. Kwa kipindi anachokuja kumkubali huyu, huku anavyoumia zaidi na kumkubali yule mwenzake ambaye ni mwanafunzi mwenzie ambaye ni rika lake, unakuta muda umeshakuwa too late kwa sababu huku ameshaathirika na ukimwi.
Na ukimwi ya da.
Yeah.
Na kwa kipindi hiyo sini gani ambayo ulipewa ucheze kwa muda huo wewe ukuipenda, ila ilikuwa lazima uicheze?
Yaani simu ambayo iliniuma ile, nani ananiambia umeniambukiza ukimwi. Mama yake wananichangia kama familia pale kanumba, ananipiga si nini nini, ananiambia nimemwambukiza ukimwi. Yaani nilikaa mimi mwenyewe nililia ile mpaka yani nililia vibaya sana sababu niliona kama yani mbona kama nimejiona hii kitu kimenivaa moyoni mwangu.
Yeah.
Yeah, yani kama kweli yani nikaumia nikasema jamani, yani unajua vile.
Kama kweli hivi.
Na kutoka pale yani unaweza ukapita barabarani mtu akasema yani huyu ana ukimwi.
Okay, kama ambavyo
Bana, ndio iko nilikuwa nataka nijue kwamba kucheza hiyo scene ya kuonekana kwamba ulikuwa na mbaba kwa miaka hiyo, bado ukaigiza umepata ukimwi kwa miaka hiyo, reaction ya watu ulikuwa ukikutana nao wanasemaje? Ndugu jamaa na marafiki wanasemaje?
Yaani nakwambia hivi ndugu jamaa na marafiki, yani kila mtu anakuona kama wewe yani ni mtu ambaye huyu ana ukimwi. Yani si mtu yani watu iliwavaa, yani wewe ni sijui nisemeje.
Kweli.
Yani watu iliwavaa kabisa hiyo hali.
Na Ray na Kanumba, ulikuwa ukikutana na kapo ipi unapenda? Wawe wote wawili awe mmoja wapo. Yaani wewe ulikuwa una enjoy kukutana na mazingira gani kati ya wale watu?
Mimi na enjoy tu kucheza nao wote. Yani nicheze na Kanumba sawa, nicheze na Lei sawa, yani wala sio shida.
Shout out to that guy alikuwepo kwenye hiyo movie pia, yule mkono mkonole yule jamaa, sijui jamaa yuko wapi yule jamaa, lakini napenda machejo yale ambayo
Yupo.
anachokifanya.
alikuwa nayo. By the way, tuko na Betika washikaji zangu, na thubutu kusema ya kwamba katika sehemu ambao watu wanapata mikwanja mingi sana ni kupitia Betika. Hasubiri tu dakika 90 ziishe, ila ana uwezo wa kucheza kiavieta hapo hapo aka kindege chap kwa hapo hapo akapata zake mikwanja kinyamwezi kabisa, akaendelea na shughuli zake mengine. Na pia unao nafasi mshikaji wangu ya kujiunga na Betika kwenda kubashiri na kucheza michezo ya kasino kadhaa ikiwepo kindege, na ukajipatia mikwanja yako mapema.
Na uzuri ni kwamba Kwa kurusha kindege cha Betika Aviator Betrush unakuwa miongoni mwa washindi 100 kila siku wanaojishindia pesa taslim ama free bet kutokea Betika. Kwa dau la shilingi 200 tu unaweza kujishindia 500,000 kwa mshindi wa kwanza, 250,000 kwa mshindi wa pili na 100,000 kwa mshindi wa tatu. Alafu wanaobaki huwa hawaachwi hivi hivi, rafiki yangu, wanapewa free bet kutoka Betika na wanajipigia hadi milioni 45. Sasa ili kucheza ingia www.betika.co.tz, alafu hakikisha una cash out kwenye 1.20 au zaidi, alafu unajikusanyia point, alafu unajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kupiga mihela. Sasa kadri unavyocheza zaidi, basi ndivyo nafasi yako ya kushinda inavyoongezeka. Usiwe wa kusimulia mafanikio mengine, mshikaji wangu, kwa sababu na wewe pia ni muda wako wa kubeba mpunga umefika kabisa kupitia Betika Aviator Bet Rush. Cheza sasa hivi kwa dola shilingi 200 ama zaidi, alafu jipigie mapesa. Namba ya kampuni ni 545454, yani 54 54 54, alafu kumbukumbu namba weka 881. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hivi mnafikiri ili Johari yakubali kuongozana labda na wewe Rich ama na Msafi kwenye matembezi yako, unamwalika tu da Johari, tutoke basi tukatembee sehemu fukweni wapi mkaenjoy, inabidi umpe shilingi ngapi?
Bana hivi.
Milioni 15.
Kweli? Milioni 15 ya kukutoa lunch tu.
Kasema mwenyewe kwa dau la shilingi milioni 15 ndio unaweza ukamtoa hata lunch, ukaenda naye kwenye matembezi kidogo.
Johari, mimi natoa wapi milioni 15 kupeleka lunch sasa jamani? Hiyo ni ya kukupa tu. Kwa nini?
Kwani umeweka dau kubwa hivyo?
Au kuna punguzo?
Punguzo hamna, amesema milioni 15.
Cash.
Ndo utamchukua mtende naye kwenye matembezi, utapiga hata vipicha kidogo.
Tunaenda kufanya nini kwa milioni 15 Johari?
Kwa sababu kwanza utakuwa umeshanipotezea muda wangu, kazi zangu ambazo ningefanya kwa siku, umeona eh?
Milioni 10. Kwa nikitoka sasa hivi nikikutana na wewe sehemu yote najua umeshakula 15.
Ndio hivyo.
Hivi hiyo thamani uliojipa, natamani mabinti wa kike ambao pengine ndo wanaingia kwenye tasnia sasa hivi wanakutizama na wanajifunza vitu kutokea kwako, wajue umeweza vipi kujipa thamani hiyo kubwa, kwa sababu ni kitu nadra sana kwa mtoto wa kike kuweza kuzungumza dau kama hilo, lakini pia kujipa thamani ambayo uko nayo. Nini ambacho kimewezekana hapo?
Nimeamua tu, ndio maana nikwambia kila kitu ni maamuzi. Na hasa kupisha usumbufu kama watu kama nani hapa.
Akina Richi.
Vijana wasumbufu sana.
Mbona unaninyoshia sana huko Johari, nimekukosea nini lakini?
Vijana wasumbufu hao. Hivi
Ngatele.
Ngatele. Nataka pia nijue kitu kimoja Johari, katika hili swala la kujibrand kama hivyo. Kwa nini mpaka leo hauna chawa? Yaani sijui kuona chawa Johari anazungumza. Japo kuna Bongo Movie baadhi ni chawa wasanii wa Bongo Flava. Kwa nini wewe hauna chawa?
Mimi kiukweli labda ukinikuta tu nimeongozana, nitakuwa nimeongozana na meneja wangu ambaye anaitwa CK. Si kama chawa, yani sio kama sina wadogo ambao naweza nikasizunguka nao au nikafanyaje, lakini nazunguka na mtu pale ninapohitajika kuzunguka na mtu. Lakini niseme kwamba nizunguke na mtu ili mmoja anishike simu mwingine anishike pochi, kwa sio kweli.
Na kukupigia pigia domo mtandaoni hivi kwamba Johari ndo noma, wote kakalisha.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Bana, kwa kipindi hiko wakati mnafanya shughuli zenu, unavokumbuka wewe ni sehemu gani unahisi mligusa? Yaani sehemu gani ambayo mlifanya kitu gani ambacho kilifanya mkaenda viral sana, yani movie zenu zikawa top, ambacho kwa sasa hivi unahisi inabidi kifanyike tena, mrudi pale mlipokuwa? Kwa sababu kuna time yenyewe mlikuwa mmemaliza kila kitu kwenye movie, mlikuwa top. Sasa hivi ni kama inaanza mipira, inakuja muziki, afu ndo mnakuja mnafikiriwa nyinyi. Weza mimi na watu wa Singeli wamewazidi. Kitu gani inabidi kipindiko mlikifanya ambacho sasa hivi unaona kuna namna inabidi kifanyike tena, mrudi kule?
Cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika ni tulikuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano na kulikuwa hakuna magrupu grupu, yani tulikuwa tunafanya kazi kwa kupendana na pia kwa ushirikiano. Na kila mmoja alikuwa anafanya kwamba mimi namzidi fulani, ushindano uliokuwepo ulikuwa ni wa kikazi. Na hata kama ukute watu unakuta wana beef, ni beef la kikazi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna vitu vingine kando kando, hakuna mambo ya timu, hakuna mambo sijui ya vipi. Kwa hiyo wasanii walikuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano, hata waandaaji wanaandaa kazi kwa ushirikiano. Hicho ndo kilikuwa yani inaweza nikasema ni siri kubwa ambayo Stana aliweza kufika pale.
Kwa hiyo sasa hivi ili kifanyike ni lazima wasanii tukubali wa filamu tushirikiane.
Okay.
Umeona?
Hamshirikiani kabisa.
Yaani tunashirikiana ndio, lakini tunashirikiana zaidi sisi labda useme kuna matatizo. Yaani tushirikiane kikazi.
Kikazi.
Yes, kwenye matatizo tunashirikiana vizuri sana. Na nadhani ni namba moja sisi.
For real.
Kwa hiyo mimi napenda tushirikiane kikazi. Yaani tuache zile makando kando, yani tushirikiane kwenye kazi.
All right.
Tuungane, tufanye kazi nzuri, tufanye kazi kwa upendo, tushindane ushindani wa kikazi ambao ni wa amani. Hicho ndio kinaweza kikatufikisha.
Okay. All right.
Anatajwa Johari, anatajwa Kanumba, afu anatajwa Ray. Kwenye generation ya sasa hivi unadhani nani awe Johari, nani awe Kanumba, nani awe Ray?
Wapo wengi.
Tutajie watatu ambao sasa ndo Kanumba, Ray, Johari.
Wapo wengi. Naweza nikasema wapo wengi sana.
Hata kipindi kwa nyinyi mnafanya mlikuwa wengi. Umeona, lakini ndo mkawanyia watatu. Kwa nataka nitajie generation ya sasa hivi ukijiangalia wewe Johari, unaona ukiwa ndani ya shughuli zako unajua kabisa, unajua yule pale ni ukimuona yeye unajiona wewe wa miaka ile.
Lakini sasa hivi ni wapo wengi sana. Kiukweli wapo wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Na mimi labda ukiniambia kwa muda huu na kwa kipindi hiki nitakwambia kwamba labda msanii wa kiume nitakwambia Nawanda kwa sababu ndo yeye anakwambia kwamba yeye amelisema, lakini na mimi naona kwamba na nampa moyo kwa sababu unajua maisha usimkatishe mwenzako moyo kwamba anataka kuwa mlisi wa Kanumba.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nampa moyo kwa sababu gani? Kila kitu mtu anajiumbia mwenyewe na anajinenea mwenyewe na anatenda mwenyewe.
Yes.
Kabla kujiumbia anaweza, maana wewe Kanumba unamjua vita vyake.
Amethubutu.
Ana kijana anaweza akavaa lile joho.
Nawanda ataweza.
Mwingine ambaye anaweza kavaa majo ya Kigosi
Ya Johari au ya Kigosi.
unavyowaona, kwa sababu unawajua tabia zao na ulikuwa unaona wanavyofanya harakati zao.
Mimi naweza nikasema kwamba wasanii wote wa sasa wanafanya vizuri.
Oh yeah.
Ya, wanafanya vizuri, wanajitahidi. Kikubwa tu napenda kuwashauri kwamba waongeze kutenda kazi, waheshimu kazi yao, waheshimu tu na watu waliowakuta kwenye kazi. Basi.
Sasa mimi natamani kufahamu unahisi ni kitu gani hasa ambacho kimetokea Bongo Movie inakosa ushirikiano ule ambao nyinyi mlikuwa nao back in those days mpaka mkafanikiwa kufika kimataifa. Mliwaleta wa Nigeria hapa, akina Mercy Johnson mliwaleta.
Kikubwa kinakuwa ni ujuaji tu.
Okay.
Wasanii wa sasa hivi wanajua sana. Ujuaji tu ndio unakuwa unaleta vitu kama hivyo.
Sio kama vijana wana date na wajomba zao. Maana pia vijana sasa hivi unakuta Johari unamfichia white, kumbe kwa anko kabla ya ndoa umekutana na mameseji mengi, vijana wanalialia.
Hapana. Hapana wala. Nasema tu kwamba ujuaji umekuwa ni mwingi. Yaani ujuaji, yani kwa kifupi tunasema kwa sababu watu wanajua sana yani sasa wanazidi.
Kwani wewe hujawahi kukuta message ya msanii mwenzako wa Bongo Movie kwenye simu ya mpenzi wako, yani anamuapproach? Hujawahi kukuta?
Sijai, kwa sababu hata sijai kuwaga na mpenzi.
Eh? Miaka yote hii.
Sijai kuwa na mpenzi.
Mimi nilifikiri una wapenzi ambao hawako kwenye Bongo Movie.
Yaani mimi nimekuwa
Mimi hiyo nilikuwa nimeipitisha. Lakini uniambie kwamba tangu ile kibanda cha simu mpaka leo, hiyo nakataa Johari. Hiyo nakataa. Haujawahi kukuta yani kwamba kijana analialia binti?
sijawahi kwa kweli. Wewe mwenyewe umesema kila mtu ananikuta niko busy na kazi.
Of course, Lakini sawa, ni uko busy na kazi, ila si unajua kuna kupoza moyo.
Sasa lini ulinikuta niko na mtu?
Unajua moyo nao una moyo na mambo mengi, nyama hilo, pande la nyama hilo. Kuna vyenye inabidi maisha yaendelee.
Ukitaka kuupoza moyo upoze peke yako, usitafute hata matatizo mengine, kwa sababu ukitafuta mpenzi, mpenzi naye ni tatizo lingine la pili.
Hasa umewezaje kusurvive miaka yote, almost miaka 20 bila kuwa na mpenzi Johari? How? Tupe hiyo, mpe Mauki hiyo nani?
Maana mpenzi naye ni tatizo la pili, uongo?
Mauki anataka yule Mauki anataka anunue nani? Hama kabla ya kuanza familia. Hebu mpe siri, afanyeje ili aweze kusurvive bila mpenzi?
Ni kufanya kazi tu kwa bidii kaka. Yaani akili yako, mawazo yako, hisia zako zihamishie kwenye kazi. Sawa? Basi.
Na ni kitu gani umekiona ukasema okay fine, sasa hivi kuna kitu ninacho, ya, kitu kilichokusukuma kwamba okay fine, sasa hivi naweza nikaingia katika familia, nifanye mambo yangu sasa?
Mimi hata siku zote sikuwa na mtu kwa sababu nilikuwa nahitaji niingie kwenye ndoa. Kwa sasa nimeona mimi kwa age yangu natakiwa niwe nishakuwa kwenye ndoa.
Okay.
Kwa sasa nimeona kwamba okay, sasa hivi nahitaji kuingia kwenye ndoa. Yeah.
Aha. Kwa vijana wa zamani walikuwa approach yao ilikuwa so hawako serious. Yaani ulikuwa ukiwapima unaona kabisa huu dogo.
Sio waoaji. Yaani nilikuwa napata watu lakini sio waoaji.
Huku Bongo Flava kumekuwa kuna kamtindo fulani hivi ka ngoma za kitambo kurudiwa kwa sababu tu ya ubora wa vifaa, lakini pia soko la digital na vitu vingine kama hivyo hapo. Na wewe umesema kwenye movies kitu kilichobadilika sana utofauti wake ni vifaa vya zamani vilikuwa kidogo low quality, sasa hivi ni high quality. There is a movie ambayo natamani sasa irudiwe sasa hivi, pengine waigizaji wanaweza wakawa ni wapya na nini, lakini ikashutiwa kwa vifaa quality afu ikawa vizuri kwenye soko la digital.
Sidhani kama kuna movie nyingi ambazo zinaweza zikasema zirudiwe, kwa sababu hata zile Johari nadhani bado quality yake yani ni zilitengenezwa kidogo vizuri. Yani ndio maana ukuta mpaka sasa hivi ikichezwa sehemu yote inaweza ikaonekanika.
Watu wakaangalia.
Ila tu nilikuwa na, yani nilichotolea ushauri ni kwamba sijasemea turudie nyuma, lakini mimi napenda tuendelee mbele zaidi.
Okay.
Si ndio? Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
That's so good.
Nataka nikusomee message mbili tatu za washikaji zako. Anasema maelezo ya Johari yamenikumbusha enzi za Fataki. Leo wapi kule kule kwa jana Mr. Robi, anaitwa Robi.
Leo wapi? Kule kule kwa jana, unakumbuka tangazo.
Anasema anaitwa Magwanji Ngusa kutoka Simiyu. Natamani sana kuwa mwigizaji mkubwa ila sina mtu wa kunishika mkono. Namwomba dada Johari anicheki anisaidie, hata mimi pia nitamsaidia, namba yangu ya simu.
Mwambie karibu. Mwambie aje sana Empire Lokoma, kwa sababu sisi Empire Lokoma tuko kwa ajili ya kuibua vipaji vipya na kusaidia watu waweze kufikia ndoto zao.
Si ndio? Basi sawa, anasema sawa, anasema Juli Geto toka Tanga chumba geni. Anasema vipi Johari, Bongo Movie hamvuki kimataifa na pia hakuna movie za action za kibongo. Hivyo ushafanyaga movie ya action wewe?
Movie action bado sijafanya, lakini zipo mbona.
Chukulia movie moja, uchane misamba, rusha mateke, ngumi nyingi.
Father inatoka lini Father?
Filamu ya Faza inatoka kesho siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 9. Kwa hiyo anachotakiwa mtu kufanya ni kuingia tu. Mashabiki zangu nawaomba sana, hao waambie hao wanaokutumia message, waambie yani wanachotakiwa kufanya ni kuingia Azam Max kulipia shilingi 2000.
Ehe.
Mtu anaangalia siku 7. Siku 7 si zinatosha kabisa.
Ah, kabisa.
Si ndio?
Na ukiangalia mtu ukichoka unaweza ukampa simu hata mwingine akaangalia, si ndio?
Si ndio?
Siku 7 ni nyingi. Labda ukitaka sasa mmebishana, siku 7 zimeisha, unataka kurudia ndio unalipa siku 7 zingine. Ni
Buku mbili nyingine.
Okay.
shilingi 2000 tu.
By the way, shout out to Azam TV washikaji zangu. Sala kwanza la Planet Bongo waliko na Azam TV pale washikaji zangu.
Tuko na
Naendelea kumiliki kisimbuzi au uwe na Azam Max, uendelee kusupport Bongo Movie pia. Au wewe sio Bongo Movie?
Nani?
Wewe Bongo Movie? Maana watu wa hip hop kutoka wamejuaga Bongo Flava imekuwa ya matozi, hawataki kuitwa Bongo Flava.
Mimi ni msanii wa filamu.
Umeona, na hutaki Bongo Movie.
sio Bongo Movie.
Wewe sio Bongo Movie, ni msanii wa filamu.
Mimi msanii wa filamu.
Ah, Bongo Movie leo hata kwa wageni wa nani?
Unapenda kusikiliza muziki? Unapenda kusikiliza muziki?
Sana.
Muziki wa aina gani?
Napenda kusikia miziki yote tu. Sasa unajua miziki inaburudisha, mingine unatakiwa kusikiliza ya sasa hivi inayotoka, unatakiwa kusikiliza inayokuja. Yaani miziki yote tunapenda kusikiliza.
Wakati uko kwenye gari ndo unashuka ulikuwa unasikiliza wimbo gani?
Kikwambia.
Sio Wazuchu.
Ah, umecheka.
Watu niache.
Taja kibao.
Ili old school au wa sasa hivi ulikuwa?
Taja kibao ulichokuwa unasikiliza.
Nilikuwa nasikiza cha sasa hivi, nitafanyaje sasa?
Ambacho ni kipi?
Hivi kipindi kile Kanumba alikuwa anaingia sana studio, anarekodi ngoma zake zile za kumwimbia Mungu, nitainua macho yangu, nitazame milima na vitu kama hizo. Kipindi kile wewe na wewe ukuwahi kuvaa au kujihisi kama na wewe uimbe kidogo au msupport au mlishaenda kumsindikiza studio mkarekodi?
Mimi mwenyewe binafsi yangu unajua nilianzaga kuimba muziki.
Bwana we.
Yeah, nilikuwa naitwa Lady B.
Aya!
Bwana we.
Lady B. Ila hizi hustle.
Ikaweje?
Baadaye tu niliacha kwa sababu kwanza niliona muziki wa zamani ulikuwa ni mgumu. Yaani kutoa jibu bana mpaka mimi nikaona tu bana bana, lakini nilipendaga sana kuwa mwanamuziki.
Kwa kwenye kibanda cha simu pale ulikuwa bado upo katika harakati za kujitafuta kutoka kimziki.
Yaani nilikuwa najitafuta kutoka kimuziki. Yaani yeah.
Ushaku studio gani ulikuwa unaenda zamani? Bongo Records au kwa Master J?
Yaani tulishaendaga na studio huko, tuliendaga kuna nyimbo moja tulikodiaga pale kwa Mika Mwamba. Lakini pia nilikuwa tunaendaga studio, kuna studio moja ya dogo moja huyu Mazu pia. Yaani Mazu mimi ananijua naimba toka kitambo.
Kweli?
Bwana we.
Kwa Mazu akikuangalia hivi anaenda Lady B yule.
Legend wa Bongo Movie.
Lakini sasa baadaye tu ikawa
Si ndio? Mimi nataka unipe tofauti ya Bongo Movie na msanii wa Bongo Movie na msanii wa filamu, kwa sababu pale naona tumepita kama mshale fyu. Sasa nataka tumalizane nayo hii. Msanii wa Bongo Movie na msanii wa filamu tofauti yake ni nini?
Unajua ukiniambia kwamba wewe ni msanii wa Bongo Movie, yani hamna bongo, yani Bongo Movie ni filamu za kibongo, si ndio? Sasa mimi sio yani sio msanii wa filamu, mimi ni msanii wa filamu. Sasa hiyo kibongo ina maana imekaa kimtaani, huwezi kumwambia mtu akiwa official kwamba amini Bongo Movie. Sasa lazima umwambie mtu kwa bwana huyu ni msanii wa filamu.
Wewe ni mtu wa kimataifa.
Lakini kwamba huyu ni Bongo Movie. Sasa yani introduction hiyo kidogo inakuwa haijakaa sawa.
Sasa Bongo Flava ni mziki, filamu tusemeje? Kwa sababu Bongo Flava inaonekana kama ndo mziki wetu wa Tanzania. Kwenye upande wa filamu tuiteje?
Ni sawa mjini mjini mtu unaita hivyo, lakini sio official.
Aha, kwa hiyo kumbe Bongo Movie haijawahi kuwa jina official la kuwakilisha kiwanda. Ujue naongea na moja ya nguzo za hiyo tasnia.
Yeah, yani sio jina official. Yani official ni msanii wa filamu.
Official ni wasanii wa filamu.
Si ndio?
Tasnia ya filamu, sio tasnia ya Bongo Movie wale.
Ya bana, tarehe 7 mwezi wa 4 2012. Wewe ukikumbukaga waga una feel aje na unawazaga nini kwenye maisha yako?
Kwa kweli naisikiaga vibaya na pia nawaza sana, naonaga kama hapa duniani yani maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo yani sijui hata niiweke katika nani gani, lakini huwa inanihuzunisha kiukweli, inanihuzunishaga sana.
Ikifikaga tarehe hiyo sasa ya kila mwaka, waga unafanya nini kwa ajili ya unayemkumbukaga?
Namwombea sana Mungu azidi kumpa pumziko mema, na pia namwombeaga huko alipo ili anani, yani unajua katika maisha hamna kitu kikubwa kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki kama sio sala na dua. Hivyo ndio vikubwa zaidi.
For sure. Bana, sisi tukutakie siku njema, uwe na Ijumaa njema. Kama kuna movie unaona na fit Mnyamwezi si mmoja. Tuondoke.
Basi hamna shida, na mimi nawashukuru sana, lakini jamani nasisitiza mashabiki zangu, wadau wote nchi mbalimbali jamani. Azam Max mtu akiingia ni shilingi 2000 tu, anaangalia filamu ya Faza, na filamu ya Faza naweza kukwambia kwamba yani ni filamu ambayo italeta mapinduzi makubwa sana.
Si ndio? Niimbe basi kidogo ule wimbo wa Kanumba ule, nitainua macho yangu nitazame milima.
Sasa mimi kuimba ndo tatizo.
Kidogo niimbe. Kidogo. Lady D bwana wewe.
Lady B.
Lady D.
Lady B.
Nipe kidogo. Au imbe kama au ende kama Lady JD.
Sasa hapo nilikuwa naimba kipindi kile. Ukiniambia sasa hivi niimbe,
Asa
Kwamba yani hujafanya mazoezi miaka yote 20.
utani
hata kuyasema tu.
Umeona? Ilikuwa inasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi?